Yaani sipati picha kabisa kwamba mara tu baada ya kutangazwa kwa amri ya Jumapili dunia itakuwa na wakati gani. Huwa nakaa nawaza, nafikiria sana, na nashukuru kwamba kuna watu wanaendelea kuniuliza maswali, kufuatilia kwa umakini sana. Niwaambie tu watu mnaojiandaa kwenda mbinguni, na kuna kundi kubwa la watu ambao wanasema wamo kanisani hawajawahi kusikia unabii hata siku moja. Mimi niwaambie, kuna wainjilisti hapa ndani wanatoa unabii, wanatoa unabii. Wasikilizeni kwa makini sana, maana makanisani hamtapata unabii. Sikilizeni kile wanachowaambia kwenye magrupu haya. Yale tunayowaambia ndiyo yale tunayoyafahamu, ambayo sisi tulijifunza toka zamani, tunajua. Someni vitabu, nunueni vitabu vya roho ya unabii. Niwaombe ninyi ambao hamjawahi kuviona baadhi ya vitabu, tafuteni kitabu kinaitwa Mungu katika Historia. Mungu katika Historia, chukueni kitabu hicho. Kuna kitabu kinaitwa Matukio ya Siku za Mwisho, Matukio ya Siku za Mwisho. Kuna kitabu kinaitwa Vita Kuu, kinaitwa Vita Kuu, chukueni kitabu hicho. Kuna kitabu kinaitwa Majibu kwa Mashaka Yako, Majibu kwa Mashaka Yako, nunua kitabu hicho. Hivi ndivyo vitabu ambavyo ni vya muhimu sana. Nikuongezee kitabu kingine kinaitwa Pambano Kuu. Nunueni vitabu hivyo. Hivyo vitabu vitawasaidia sana. Unajua, wengi ambao wameingia ndani ya kanisa hawajui unabii, na ni ukweli kabisa kwamba miaka hii hakuna kufundisha unabii. Wewe ukifundishwa tu Sabato inatosha. Ukipewa habari ya Sabato, usile nyama ya nguruwe, usifanye hivi.